Mpendwa mtazamaji wa The Servant Media, pita pita zetu kiroho, leo tunaendelea na mwendelezo kutoka somo ambalo lilipita kwamba si kila busu ni ishara ya upendo, na leo tunataka tuzungumze kwa habari ya upendo, na mwalimu wetu Mwalimu Arbogasti Kanuti yuko tayari.
Masomo yetu ambayo tunayapata kupitia The Servant Media. Iliyopita tulianza somo ambalo linasema si kila busu ambalo unalipata kutoka kwa watu ni ishara ya upendo. Naamini umefuatilia hilo somo kwa umakini sana na kuna kitu ambacho umejifunza. Na leo naendelea, ni mwendelezo wa somo la wiki iliyopita, lakini nataka tupanue kidogo somo la wiki iliyopita kwa kuelezea aina mbalimbali za upendo. Kuna aina kama nne, tano, nne za upendo. Lakini tatizo ni kwamba Kiswahili chetu au pamoja na Kiingereza kimeshindwa kuzielezea hizo aina tofauti tofauti za upendo. Natumia tu neno moja upendo, wakati ziko aina tofauti tofauti za upendo. Kiswahili, Kiingereza yote kimetumia tu neno moja love au upendo. Lakini ukweli ni kuwa ziko aina tofauti. Kutokana na Kigiriki imeweza kutuambia aina tofauti tofauti za upendo. Aina ya kwanza inaitwa staunch love. Sasa siwezi kuitafsiri kwa tofauti kwa sababu ni Kigiriki, sio Kiingereza wala Kiswahili. Inaitwa staunch love. Hii ni is a family love. Ni ule upendo unayetokana na familia, watu wa familia moja, baba na mama na watoto. Hiyo inaitwa staunch love. Huu ni upendo wa ndugu wa damu. Ni upendo kati ya kaka na dada, ni upendo kati ya dada na kaka, ni upendo kati ya baba na mtoto wake. Inaitwa staunch love. Ni upendo ambao una nguvu sana, una nguvu sana, lakini pia huu ni upendo wa kibinadamu. Nitakwambia kwa nini nasema ni upendo wa kibinadamu, hii staunch love. Na kwenye Biblia kuna sehemu nyingi sana tunajifunza kuhusu upendo. Kwa mfano, kuna ule upendo wa Yakobo kwa watoto wake. Kuna upendo wa Martha na Mariamu kwa kaka yao aliyokuwa anaitwa Lazaro, ambaye aliugua, alikafariki, ndugu zake wale wakamwombea kwa Yesu ili aweze kumponya. Unaona kabisa ni family love, ni upendo kati ya ndugu ambao wanamtetea ndugu yao. Lakini kama nilivyosema, huu upendo ni wa kibinadamu na nitakuja kuelezea mbele kwa nini nasema ni wa kibinadamu. Tunawaona ndugu zake Yusufu kabisa, kaka zake wadogo kaka zake wakubwa walimuuza ndugu yao. Kwa hiyo huu upendo ni wa kibinadamu kwa sababu gani? Unapoa, unabadilika, ni condition, una masharti. Sasa niende kwenye upendo wa pili alafu nitakuja kujumlisha wote. Upendo wa pili unaitwa filial love. Huu ni upendo wa kindugu, lakini si lazima uwe undugu wa damu. Inaitwa brotherly love. Ni upendo wa ndugu. Utakuta watu wanapendana sana, utaweza kudhania ndugu, lakini sio ndugu. Ni brotherly, wanasali pamoja, wana kikundi cha sala pamoja, ni wana jumuiya moja au ni wamesoma pamoja. Kwa hiyo ni urafiki, upendo wa kirafiki unaitwa filial. Ni tofauti kabisa na ule staunch. Ingawa zote ni upendo. Kiswahili yote tunasema nampenda fulani, zote ni upendo, lakini ile degree ya kupenda inatofautiana. Kwa hiyo filial love ni brotherly love, upendo wa kindugu. Si lazima uwe undugu sio lazima uwe undugu wa damu. Na huu upendo kama nilivyosema ni upendo wa kibinadamu. Sasa nielezee aina ya tatu ya upendo, inaitwa eros. Eros love. Eros love. Huu ni upendo wa jinsia tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Inaitwa eros. Na huu upendo ndio unapelekea familia, ndio unapelekea watu kuoana, ndio unapelekea mapenzi, unaitwa eros love. Upendo huu unapoa kwa sababu ni wa kibinadamu. Na ndio sasa lile somo kama ulifuatia la wiki iliyopita linalosema si kila busu ni ishara upendo, utanielewa hapa nitakapoanza kuelezea utofauti, kwa sababu hii eros love ni watu wanapendana, ni wapenzi wa jinsia mbili tofauti, na utakuta mwanzoni wanapendana sana kama nilivyosema wiki iliyopita, lakini utakuja kuona kadiri siku zinavyokwenda, yule aliyokuwa anasema anakupenda kumbe ilikuwa ni eros, kumbe ilikuwa labda ni tamaa tu. Unaona watu wanafikia kuuana. Na ndio nikasema ukiangalia hata statistic, takwimu za serikali, jeshi la polisi litakwambia kwamba jinsi ambavyo watu waliouana wanandoa, takwimu zinatisha ukiangalia waliouana, kwa sababu Si kwamba walikuwa wanapendana, lakini ni upendo wa kibinadamu. Ilikuwepo ile eros, lakini ilikuwa ni ya kibinadamu. Nitaielezea vizuri kwamba pamoja na kwamba wanasema wanapendana, kumbe labda wanatamaniana tu. Ndio maana tunaona divorce rate ipo juu sana, watu wanandoa kuachana, wapenzi kuachana. Na utakuta hawa watu si kwamba walikuwa wapendani, wanapendana mpaka mtu anafika hatua ya kwenda madhabahuni na anakuambia nitampenda katika shida na raha mpaka kifo kitakachotutenganisha. Lakini baada ya wiki, baada ya mwezi, unaona wamewachana. Nini tatizo? Nitalielezea leo. Nitalielezea leo. Aina ya nne inaitwa agape love. Na hii nadhani tumeshaisikia. Agape love. Na kuna shule mbalimbali zinaitwa agape, agape. Agape ni upendo wa kimungu. Selfless love. Huu ni upendo wa kimungu. Kwa hiyo kama nilivyosema kuna aina nne. Ya kwanza storge love, ya pili phileo love, ya tatu eros, ya nne agape. Agape love. Agape love. Ni muhimu kuelewa hizi tofauti ili mtu atakapokuja kwako ujue, umuulize kabisa hii ni eros au ni phileo au ni agape. Sababu yeye atakwambia tunakupenda, kumbe anamaanisha eros. Anamaanisha eros, anasema nakupenda. Wewe unajua ni agape, kumbe mwenzako ana eros, kuna kitu kingine ambacho anakitafuta kutoka kwako. Sasa nielezee tofauti ya hizi aina nne za upendo, kati ya upendo, okay. Zile aina tatu za upendo, storge, phileo, eros. Hizi ni aina, ni upendo wa kibinadamu. Alafu agape kama nilivyosema ndio upendo wa kimungu. Sasa nataka nionyeshe tofauti kati ya upendo wa kibinadamu na upendo wa kimungu. Ukielewa hivi utasaidika sana. Kuna mambo mengi utakuwa umejifunza. Na tofauti hizi naanza kwa kusoma kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 hadi wa 48. Neno la Mungu limesema hivi: mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako, umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yangu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Sasa hapa utaanza kuona upendo wa Mungu na ule upendo wa kibinadamu. Upendo wa Mungu anasema yeye anawaangazia jua watu wote, wema na waovu. Upendo wa kibinadamu hauko hivyo. Upendo wa Mungu haubagui. Nitaelezea vizuri sasa hivi. Kuna watu hapa unayenisikiliza, ungekuwa Mungu wewe, kuna makabila usingeanyeshea mvua. Yaani wewe unayeniangalia hapa, ingekuwa wewe ni Mungu, kuna watu ungeshawaangamiza. Lakini ashukuriwe kwamba wewe sio Mungu. Mungu anawanyeshea mvua wanayemtukana, wanayesema hakuna Mungu, wanayesema Mungu hayupo, wanayesema wanayeabudu miungu mingine na kanisani wanakwenda, tena utakuta wale ambao wanamkana Mungu ndio wanafanikiwa kabisa. Huo ndio upendo wa kimungu. Sasa hebu nielezee upendo wa kibinadamu, sifa za upendo wa kibinadamu, alafu nitakuja kuelezea sifa za upendo wa kimungu, utanielewa vizuri. Sifa ya kwanza ya upendo wa kibinadamu inaitwa human love, ni conditional. Una masharti, unategemea nimefanyiwa kitu gani. Ni conditional, una masharti. Upendo wa kibinadamu siku zote una masharti, na hii tunajifunza kutoka kwa Petro. Mathayo sura ya 19 mstari wa 27 inasema hivi: ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Huu ndio upendo, ni condition. Anakupenda kwa sababu kuna kitu anakitafuta kwako. Hajakupenda bure. Huu ni upendo wa kibinadamu, ni condition. Petro anamuuliza Yesu, sisi tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Kwa hiyo hatukupendi bure, kuna kitu tunataka tupate kutoka kwako. Kwa hiyo ni condition ya kwanza, una masharti.
Unaangalia nataka nipate nini kwako. Na niseme hivi mapema kabisa kwamba watu wengi wanaokuambia wanakupenda, anazania sio file, sio agape, ni eros, ni tamaa. Kuna kitu anakitafuta, lakini anashindwa kukuambia tu kwamba nakutaka. Kuna kitu nakitaka kwako. Ni condition, hakupendi bure, kuna kitu anakitafuta. Na ndio maana watu wengi wanaumia mioyo, watu wengi wameumizwa mioyo kwenye mapenzi kwa sababu waliambiwa nakupenda, wao wakazania ni ule upendo wa agape. Na ndio maana wengi wanakuja kulia. Kwa hiyo ni condition ya kwanza, una masharti. Ya pili ni changeable, unabadilika badilika. Upendo wa kibinadamu una fluctuate, ni unreliable, unabadilika badilika. Ndio maana nikasema wanaoana siku ya kwanza kanisani, wanaoana kanisani vizuri kabisa, nitakupenda katika shida na raha, nitakuwa wako milele, lakini baada ya mwezi wale wale, na usizani hawakuwa serious, walikuwa serious. Wewe fikiria mpaka mtu anashonesha suti, mpaka mtu anatafuta gauni la milioni kadhaa, usizani hayuko serious. Mpaka anaita watu wanajaa kanisani, yuko serious. Lakini ni upendo wa kibinadamu. Kuna upendo hauwezi kuutoa kama ana, ni changeable, unabadilika badilika huu upendo wa kibinadamu. Na tunamuona nani? Petro. Petro, Yesu anamwambia utanikana wewe kabla jogoo hajawika. Akamwambia mimi niko tayari kufa, sitakukana. Yesu akamwambia Petro utanikana? Akamwambia mimi siwezi kukukana. Usizania alikuwa maanisha, alikuwa anamaanisha. Lakini tunaona Yesu alipokamatwa akaambiwa Petro, wewe mbona unafanana naye? Akasema mimi sijawahi muona huyu mtu, simjui kabisa, wala sijaisikia habari zake. Akaja kijakazi tu mdogo akamwambia mbona hata kutembea kwako unafanana naye? Akasema mimi simjui huyu mtu. Kwa hiyo upendo wa kibinadamu unabadilika badilika, unabadilika badilika. Usishangae mtu alikwambia nakupenda kabisa, ndio nikasema wiki iliyopita anaishia kukuua, kwa sababu upendo wa kibinadamu unabadilika alafu unapoa. Upendo wa kibinadamu, pointi ya tatu, tofauti ya tatu na upendo wa kimungu ambao nakuja kuelezea. Upendo wa kibinadamu unatafuta mambo yake wenyewe, inaitwa self seeking. Unatafuta vitu vyake, kuna kitu unatafuta. Upendo ndio ulivyo, mwanadamu anataka kuaccumulate, anatafuta vitu vyake. Sio tofauti kabisa na upendo wa Mungu ambao nitakuja kuelezea. Huu unatafuta vitu vyake, kuna mambo yanatafuta kwa mtu. Hata akitengeneza urafiki na mtu, self seeking, kuna vitu anavitafuta kutoka kwa huyo mtu, si kwamba amekupenda tu hivi hivi. Sasa nije kwenye upendo wa Mungu, nielezee sifa za upendo wa Mungu. God's love ni kinyume tu cha yale. Upendo wa kimungu, upendo wa Mungu, God's love ni unconditional. Unconditional. Huu upendo ni upendo usioangalia au tegemea jambo fulani kutoka kwa mtu. Huu upendo ndio msingi wa wokovu wa mwanadamu. Upendo huu unconditional, hautegemei kwamba fulani amefanya mambo mazuri, fulani amenipenda sana ndio nimpende. Ni unconditional. Upendo huu unatupenda jinsi tulivyo. Ndio maana tukisoma Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 10 nitausoma. Waraka Warumi sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 10 nasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Unconditional. Alikufa kwa ajili ya waovu, hakufa kwa ajili ya watu wema. Ndio maana huwezi ukampendeza Mungu kwa matendo. Kristo alikufa, ilikuwa ni condition, haukuwa na masharti. Alikufa tulipokuwa tungali waovu, tayari ni watenda dhambi, akafa kwa ajili yetu. Kwa hiyo anasema kama hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Kwa hivyo kwamba ni condition. Sisi tunapenda, unaweza ukafa kwa ajili ya mtu mwema, lakini Kristo alivuka hiyo stage, akatupenda tulipokuwa tungali wale dhambi. Anaendelea kusema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa hiyo tulipendwa tulipokuwa tungali wenye dhambi. Ni conditional, unconditional. Hatupendi kwa sababu tumefanya mambo mazuri. Ndio maana ukijitahidi kadiri unavyojisema najitahidi kufanya mambo mazuri nimpendezeshe Mungu, huwezi kumpendezesha Mungu kwa kutenda mambo mazuri. Ni kupokea ile agape love, ni you receive, unapokea, ukiipokea sasa utaweza kuitoa. Kwa hiyo ni lazima ukubali upendo wa Mungu ndani ya maisha yako, ndipo utakapoweza kuutoa. Kwa sababu huwezi ukampendezesha Mungu kwa matendo, kwa mambo yanayoonekana ni ya Kikristo, kwa mambo yanayoonekana ni mema. Kwa sababu Kristo alishakufa kwa ajili yetu tangia tukiwa wenye dhambi. Waefeso sura ya pili pia inasema vizuri. Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 6 na mstari wa 8 hadi wa 9. Si kama nitasoma yote, lakini ngoja tuangalie. Anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi yenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili ya nia, mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa watu wa tabia ya watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa hiyo upendo huu wa Kristo ni unconditional. Hasubiri tufanye mambo mazuri ndio atupende. Pointi ya pili, tofauti ya pili, kule nilisema ni unabadilika badilika. Huu upendo wa Mungu ni changeless, haubadiliki badiliki. Unaitwa everlasting, never fails, haubadiliki. Mungu amekupenda, atakupenda hivyo hivyo. Wewe ukikimbia, ukimwacha, yeye ataendelea kukupenda. Ukiamua kumwacha, ukasema mimi naachana na Mungu, upendo wake bado uko pale pale. Habari ya mwana mpotevu inaelezea vizuri upendo wa Mungu. Mwana mpotevu alipokuwa, Biblia inasema alipoenda akatemea mahali, akakaa huko akafanya anasa, Biblia inasema alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona. Maanake kila siku alikuwa anasubiri huyu mtoto atakuja lini. Kwa hiyo kama umemkimbia Mungu, upendo wake haubadilishi kwa dhambi ulizofanya wewe. Upendo wake haubadiliki kwa maovu uliofanya. Bado anakupenda na siku zote anatamani uje. Mwanangu, njoo nakupenda. Ni changeless, never fails, everlasting love. Ni upendo wa milele, haubadiliki, changeless. Kwa hiyo kama ulimkimbia Mungu, siku zote sisi ndio tunamkimbia Mungu, Mungu hatukimbii. Na anasema hivi kwenye Isaya, maovu yenu ndiyo yamefarakanisha ninyi na Mungu. Ameuficha uso wake. Maovu sio yeye, maovu ndio anatukimbiza na Mungu. Ukiona mtu akifanya dhambi siku zote, hata Adamu na Eva walivyotenda dhambi, walijificha. Mungu akawatembelea, akawaambia mbona mmejificha? Akasema tulijiona tuko uchi. Akamwambia umefanya kosa gani? Lazima dhambi ndio inatuficha, sio Mungu anakimbia. Upendo wa Mungu uko pale pale, siku zote anakusubiri uje. Siku zote anasubiri uje. Yeremia 31 mstari wa 3 anasema hivi. Yeremia 31 mstari wa 3 anasema, Bwana alinitokea zamani akasema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, everlasting love. Ndiyo maana nimekuita, nimekuvuta kwa fadhili zangu. Nimekupenda kwa upendo wa milele. Huu ndio upendo wa kimungu. Ni upendo wa milele, ni everlasting. Hata acha kutupenda, hata kama sisi tutakuwa waovu, yeye ataendelea kupenda, lakini sio mwanadamu. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8 anasema, upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabadilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika. Upendo haupungui neno. Kwa nini huu upendo ambao tunao wa kibinadamu unapungua neno? Kwa sababu watu bado hawajapokea huu upendo wa kimungu kwenye maisha yako, kwa sababu huwezi toa kitu ambacho una. Ukishapokea agape kwenye maisha yako, utaweza sasa kuutoa kwa watu. Kwa hiyo watu, ngoja, kabla sijaangalia. Kwa hiyo watu wanaokuambia wanakupenda, sijui ni nini, anasema kwa kibinadamu ni kwa level yake, ni kama Petro tu. Lakini kama hajapokea agape love, hataweza kupenda, kwa sababu you cannot, huwezi toa kitu ambacho hauna. Kwa hiyo upendo haupungui neno lolote. Yohana sura ya 13 mstari wa kwanza anasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, Aliwapenda upeo. Huu ndio upendo wa Mungu. Amewapenda watu upeo, aliwapenda upeo, kawapenda, inaitwa self emptying, mpaka akaamua afe kwa ajili ya wanadamu, mpaka akaamua atoe maisha yake kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo umeona sasa upendo wa kibinadamu, tofauti ya upendo wa kibinadamu na upendo wa kimungu. Upendo wa kibinadamu unabadilika badilika. Upendo wa kibinadamu una masharti. Upendo wa kibinadamu si wa milele. Ila upendo wa Mungu ni wa milele. Inaweza ikawa mtu alikuambia anakupenda, au inaweza ikawa uliambiwa baba anakupenda na uliona alikufanyia mambo mabaya. Hata ukisikia Yesu anakupenda unadhania ni ule ule upendo wa baba yako. Hapana. Huu upendo wa Mungu ni wa milele. Yesu alitupenda na mpaka sasa anatupenda, na akaenda kutuandalia makao kwa sababu anatupenda. Neno hili upendo limeumiza mioyo ya watu sana. Nafanya counseling za watu na wasikiliza watu wengi. Neno hili upendo limeumiza watu wengi sana. Kuna mtu alikuwa anaongea na mimi wiki iliyopita baada ya lile somo akaniambia yuko mtu alinipiga busu. Tulikuwa tunaongelea habari ya somo la busu. Kama hujalisikiliza kalisikilize. Anasema alikuwa ananipenda mtumishi, alinipenda sana. Yaani alinipenda mpaka akajitambulisha. Yaani kwa hiyo unaponiambia ndio hivyo, ni mwanadamu huyo. Ndio maana nikasema siku ile toa sehemu. Wanadamu anakuambia nakupenda, lakini ndio mwisho wake. Inaweza ikawa ni eros. Inaweza ni eros. Anakutamani tu, akishakupata amemaliza. Na ndio maana niseme hii point hapa kabla wakati namalizia. Kuna watu wanadhani na vijana wengi wanadhani kwamba nikimpa mtu mwili wangu, kwa mfano mdada, wanaume wana tabia hii kwamba kama unanipenda mbona hutaki kulala na mimi? Maana yake wanapima upendo kwa tendo la ndoa au zinaa au uzinzi au uasherati. Ndugu yangu, usije ukadanganywe. Upendo haupimwi kwa zinaa. Kama unadhani anapolala na wewe ndio anaonyesha kwamba anakupenda, kuna makahaba wako Sinza na hata kila mikoa wapo makahaba wanalala na wanaume hata watano kwa siku. Unaniambia wale wanawapenda? Hawapendi hata, ila analala nao mpaka asubuhi na anatoka, wala hamjui wala hamkumbuki. Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia kama unanipenda lala na mimi, hiyo ni ishara ya kwanza kwamba hakupendi. Agape love ni sio self seeking. Anatamani aende na wewe, anatamani ufanikiwe, anatamani utunze usichana wako, anatamani mfike kwenye malengo. Ni simple. Mtu akisema anakupenda alafu anakuambia mbona ulali na mimi, maana yake amekuona wewe ni kahaba tu. Kwa hiyo upendo haupimwi kwa tendo. Ukiona kuna condition kwenye love, ujue sio upendo wa Mungu. Ni rahisi sana kujua upendo wa Mungu, huu sio upendo wa Mungu. Mtu anasema nimempa mali zangu, nimempa gari, nimempa kila kitu. Upendo hauhesabiwi kwa vitu. Chukua kwanza upendo wa Kristo ambao ni unconditional, hauna masharti, agape love. Ukishakuwa nao unaweza ukatoa sasa hizi pendo zingine. Kwa hiyo kama hujaonja, inaweza ikawa unasikia habari ya upendo na ukazania ni ule upendo kama wa binadamu, ule upendo wa boyfriend wako ambao ulitembea naye muda mrefu na akakuacha kwenye mataa. Najua ndoa nyingi sana ambazo zimefungwa. Kuna moja najua kabisa ilifungwa Jumamosi, imekaa siku 10, siku 10 tu, siku 10. Na watu walikuwa wanapendana. Kwa hiyo tatizo ni nini? Ni eros. Watu haji kukuambia. Kwa hiyo kuanzia leo akija mtu akwambia nakupenda, muulize ni agape au ni eros au ni phileo. Staunch ni ya kifamilia, watu wa damu, lakini pia ni conditional. Lakini pia ni unabadilika badilika kama nilivyosema. Kwa nini? Hujaona ndugu anauana? Ni upendo wa kibinadamu. Phileo, upendo wa marafiki, not necessarily blood love, lakini bado ni wa kibinadamu. Ndio maana unaona marafiki wanasalitiana kama tulivyosema habari ya si kila busu ni ishara ya upendo. Eros, tumeona eros, watu wanauana. Kwa hiyo akija mtu akakwambia nakupenda, muulize kuanzia leo baada ya kusikiliza hili somo, ni eros, ni phileo au ni agape? Kama hajui mwambie nenda, sababu hajui aina za upendo. Inaweza ikawa nakutamani, inaweza ikawa ni brother love, ni upendo wa kaka na dada, au ni tunataka tutengeneze mahusiano, au ni agape. Lazima hii tofautishwe. Ukielewa hizi tofauti itakusaidia. Mtu akija kukupenda utajua tu huyu ni eros, ni phileo, huyu ni agape. Kwa hiyo mstari wa mwisho kabisa ambao nataka kusoma ni Yohana sura ya 15 mstari wa 13, unasema hakuna, Yohana 15 mstari wa 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Narudia. Hakuna aliye na upendo mkuu, no, sio mkuu, mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Huu upendo alituonyesha Yesu pale msalabani. Akatoa self empty, alitoa kila kitu pale msalabani kwa ajili yangu na yako. Itakuwa hasara sana kama bado hujauonja upendo. Huu upendo hauna masharti. Huu upendo haubadiliki. Mungu akakupenda ni everlasting, never fails, milele na milele. Ndugu zako wanaweza wakakukataa, rafiki zako wa karibu wanaweza kukukana, mke wako anaweza kukukana, mume wako anaweza kukukana, lakini upendo wa Kristo ni wa milele. Ndio maana utakuta watu wanapita kwenye magumu, lakini kwa sababu wana upendo wa Kristo ndani yao, bado wanatabasamu, bado wana furaha, bado wanasonga mbele. Upendo wa Kristo ndio utakusukuma kwenda mbele. Sikatai huu upendo mwingine, lazima tupendane. Kaka na dada tupendane, ni kweli tunapendana, lakini utakuta kaka na dada pia wanauana, wanachukiana. Kuna ndugu hata hapa unaponisikiliza, inaweza kawa uongee na kaka yako, uongee na dada yako, ni upendo wa kibinadamu. Tunajitahidi hivyo hivyo, lakini lazima tuwe na agape ndio tuweze kupendana pia. Kwa hiyo inaweza ikawa unapita kwenye magumu, uliambiwa unapendwa na umeumizwa. Pokea upendo wa Yesu. Hata watakapokukana wanadamu, Yesu hatakukana. Ataenda na wewe. Kuna kitu utakuwa unakisikia ndani, furaha. Hata kama wote watakukana, ni afadhali wote wakuchukie, lakini Mungu hataweza kukuacha. Siku zote ataendelea kuwa na wewe. Ninakuombea kwa Mungu, kama uliumizwa, unaweza ukanifuatilia kwenye social media zangu ambazo zimewekwa mahali hapo. Takusaidia kukuombea, takusaidia kukushauri namna gani unaweza ukapona. Ninajua swala la upendo limeumiza watu wengi sana. Maswala ya upendo yameumiza mioyo ya watu wengi sana. Nitakuombea kwa Mungu. Mungu akusaidie upokee upendo wa Kristo, hii agape love kwenye moyo wako. Baada hapo utaona amani ya Kristo itakufunika. Kuna watu najua walali, kuna watu wana vidonda vya tumbo, kuna watu wana stress, kuna watu wana nini, kwa sababu ya neno upendo wameumizwa. Hakujua kwamba ilikuwa ni eros. Wewe ambao ulishaumizwa, Mungu akusaidie kuweza kupona. Wewe ambao bado hujaumizwa, somo hili limekuja kwa ajili ya kukusaidia. Akija mtu kukuambia na kupenda, muulize ni phileo, ni eros au ni agape, ili uweze kujua wakati utaumizwa. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninajua kabisa neno hili umelileta majira haya, kuna mtu unazungumza naye kule alipo. Ninaomba wasaidie wale walioumizwa kutokana na neno hili upendo. Hata wakisikia kwamba Yesu anawapenda, wanadhani ni ule ule upendo wa baba, wanadhani ni ule ule upendo wa mpenzi ule aliyomwacha, wanadhani ni ule ule upendo wa mtu aliyomsaliti. Hapana, upendo wa Yesu ni upendo wa milele. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Ni muhimu sana upokee upendo ili uweze kukusaidia kusonga mbele kwenye maisha. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.
Mpendwa mtazamaji, najua kuna kitu ambacho umejifunza wewe na mimi kupitia somo hili zuri kabisa juu ya upendo na aina hizi ambazo tumejifunza pamoja. Endelea kukaa pamoja na The Servant Media kufuatilia masomo haya yatakavyokuwa yanaendelea. Subscribe na pia bonyeza hicho kikengele hapo chini ili unakuwa wa kwanza wewe kuweza kuyatazama na kusikiliza vizuri. Shukrani pia zimwendee Uncle Photography ambaye anafanya kazi hii ya video na picha. Tukutane tena wakati mwingine na kutakia wakati mwema. Asante sana.